Akaunti yao wamepokea na wamegonga muhuri, alhamdulillah. Niwaombe tu tufungue new page, yaliyopita yamepita, tunahitajiana wote, tuupeleke au tuzidi kuupeleka mpira wetu mbele, tuboreshe pale tunapodhani tunaweza kuboresha, tusahihishane pale tunapoweza kusahihishana, lakini tupeleke nguvu kwa faida ya mpira wa nchi. Mpira sasa umepata mwitikio mpya katika taifa letu, hususan kwenye level ya vilabu. Simba na Yanga pamoja na Azam na timu nyingine zinafanya vizuri sana, na hasa tunakwenda kuandaa AFCON. Tunahitaji tuitangaze nchi yetu, tunahitaji tufanye mashindano yatakayokuja 2027 yawe na ubora pengine kupita mashindano yoyote huko nyuma. Mimi binafsi, Mungu akitujalia uhai na majaliwa yake, niko tayari kusaidiana na Watanzania wenzangu kuhakikisha kwamba hamasa kwenye AFCON na mashindano yote yanayokuja ndani ya nchi yetu yanakuwa na mvuto wa aina yake. Niko tayari kutumikia klabu yangu ya Yanga. Niliacha nikiwa msemaji baada ya kufungiwa, na bila shaka Yanga watanambia unakwenda kuwa nani. Subiri viongozi, kamati ya utendaji irejee wao. Sasa hilo ni jukumu lao, sio langu, ila mimi niwaahidi kwa nguvu kubwa kidogo Haji ni yule yule, yani Haji ni yule yule, yani Haji huwa habadiliki katika mambo ya msingi kabisa. Kuna mambo yanaweza kubadilika. Nitaitumikia Yanga kwa nguvu kubwa, na tuna miradi. Mradi wa kwanza ni wa jezi. Hivi karibuni tutazindua jezi mpya za msimu wa 2024-2025. Nitashiriki kupush mradi ule. Una faida kwa klabu, una faida kwa wadhamini, una faida kwa wanachama na washabiki wa Yanga. Lakini tuna mradi mwingine wa wiki ya wananchi, ishatangazwa tarehe 4. Najua tarehe 3 kuna watu watakuwa wanafagia uwanja. Sisi tarehe 4 tuna jambo la kitaifa. Hili sitakuwa na haya. Tutalifanya kwa nguvu sana, tutalitangaza sana wiki ya wananchi, na Mungu akituweka hai na majaliwa, nitashiriki kutambulisha wachezaji wakina Chama wale wanahitaji kutambulishwa katika ukubwa. Jambo kubwa linafanywa na watu wakubwa. Kwa hiyo Mungu akijalia, tarehe 4 nitakuwepo kutambulisha Chama, Pacome, Azizi, Dube na wengine. Tuombe uhai, tuna majaliwa. Haitakuwa wiki ya wananchi ya kawaida, yani hamjawahi kuiona, kwa sababu hili nitashiriki kuanzia hamasa yenyewe na tukio lenyewe. Nitakuja kwenu kwenye vyombo vya habari, nitazunguka kwenye maredio. Unaona raha ya kupendwa bwana. Nitazunguka kwenye maredio, kwenye ma TV kufanya hamasa ya kuhakikisha tunakuwa na tukio kubwa sana ambalo halijapata kutokea la kiburudani tarehe.